Hii huduma kabisa Mike. Wewe ninakutegemea na unajua hivyo.
Ndio, ndio.
Sawa? Hii harusi nitasimama nayo na bidii yote. Nitatoa magari zangu zote na pesa. Naona umefurahi sasa.
Hapo kwa magari mimi sina shida basi.
Sawa. Najua pesa uko nazo. Si ndio?
Ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Changanya zako na zangu. Unaona itaenda namna gani? Nataka uwe harusi kali.
Sasa niko na swali. Does it mean because I have money I have to do a big wedding?
No, haikuwa hivyo. Isipokuwa inategemea na mtu. Nasikia mtu ako na sherehe tatu, hiyo siku ya kuzaliwa na siku yake ya wedding na siku yake ya kukufa. Kufanya harusi kwa uchochoro.
Hapana, ni swali tunajua, huwezi jua kama labda msichana anataka tu the big wedding ama anataka kitu simple.
Wanaume na wanaume tuko hivyo.
Mungu mbele, na nimeshukuru kwa mawaidha yako.
Nashukuru.
Kama ni siku ya kunipatia wedding, naomba tu Mungu anihifadhi na atuhifadhi siku hiyo ifike.
Ninakuamini.
Mungu atanisaidia.
Lakini ile uliweka ya tithe usitumie. Usitumie tafadhali. Na sadaka ile umepanga kutoa ya shukrani usitumie.
Sawa sawa
Tumia zingine lakini hizo usitumie. Si unajua ndio zinafungua baraka yako.
sawa sawa. Ah,
Amina. Nashukuru sana Mike.
asante.
Mungu akubariki.
Amen.
Nitaongea na Pastor Masi, atakupatia wazee watatu watakusindikiza.
Nikijipanga nitamwambia.
Kuna kitu kingine unahitaji?
Kwa sasa ni maombi tu nisaidie.
Maombi. Nitakuombea kijana wangu.
Nimeshukuru sana.
Nakupenda, nakupenda.
Nimeshukuru sana.
Funga macho tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mike. Sante kwa sababu unampenda. Sante kwa sababu unamjali. Umemwondoa katika utumwa wa dhambi, umemleta katika nuru. Naomba aendelee kushine. Baba, anapojiandaa kwa ajili ya harusi, Mungu naomba ukasimame, ukaonekane, ukampe furaha ya moyo wake. Bwana ukawasimamie, na chochote kinaenda kinyume na harusi yao nimekikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mwanao atafanikiwa, atasimama, atashaini naye ataendelea. Sante kwa sababu unampenda, sante kwa sababu unaanza pamoja naye na utamaliza pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Amen.
Mungu akutangulie.
Amen.
I'll talk to Mercy.
All right.
Asante, asante.
Asante.
Hizi ndio heshima tunapenda. Sio kijana kuvuruta na msichana anavuruta msichana huko, pastor unabaki na aibu mbaya sana.
Na nani?
Kuna Joo alikuwa anaitwa Ayubu, eh?
Na bibi ama?
Alikuwa anaitwa Ayubu. Ati oh, Mungu nakuita
Ah, hebu kunywa uji.
lakini unijibu, eh? Na nikikuomba hata uniangalie, unyoeshe kunyoesha, eh?
Sasa nikuulize, unaona Mungu hajajibu maombi yako ama ni nini?
Unanifanya tu madharau madharau.
Unaambia Mungu anakufanya madharau.
Hii ni kuuawa na uawa, hata Biblia inasema.
Sasa unataka tufanye namna gani? Hebu kunywa hii uji ndio tupigie nini pasta wetu simu.
Sasa
Umwambie kuna maneno unapitia. Lakini sasa hiyo mimi naona ni kama ya kujiletea we mwenyewe. Eh?
nimefika mwisho.
Unajua wewe mwenyewe ukifikiria ucheke kwa moto, wewe mwenyewe ndio utachomeka. Si ucheke kwa moto alafu ambie Mungu mimi nachomeka. Utasaidika kweli?
Ukiona narudia hii
Sasa mama Mike ameenda, hajakufa. Ako bado hai.
kwangu amekufa, kwangu amekufa.
Sasa amekufa namna gani? Nini unakosa? Mimi nakuja hapa na kufanyia kila kitu. Tunaenda kanisa Sunday. Nini nyingine?
Kwa nini alifanya hii? Kwa nini uniache tu?
Sasa utashinda hapo kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ukianguka kwa matope unashindaka hapo kwa matope. Si unaamuka unaoga unatembea. Eh? Ona sasa umeanza kutikika mikono vile ulikuwa unatikika zamani. Hata ungojei pombe iishe kwa damu. Ah, wewe mama Mike, wewe baba Mike, wewe. Ai. Hapana, lete hii pombe. Lete. Hii utakunywa.
Sasa ni nini?
Lete. Hii sasa hata umezidi wewe.
Hii sasa inakusaidia na nini? Hebu niambie, mtoto wako akiingia maisha saa hii, akiingia apate hii pombe hapa.
Umemwona?
Ndio nakuuliza sasa. Atasema ni nini sasa?
Umemwona?
Umeweza maisha gani sasa hii sasa? Saa hii hata tunatarajia saa hii Mike alituletea msichana hapa.
Umemwona?
Akisema wewe msichana atapata mzee mkubwa anakaa namna gani? Hmm? Hapana, wewe sasa ni lazima tubadilike. Juu sasa mtoto wako akisikia unakunywa hii pombe, naye akianza kukanyanga hiyo umekanyanga, eh? Utaweza kumwambia pombe ni mbaya? Hebu kunywa uji umalize, ni yako hii nilikuwa nimekuletea. Kunywa hiyo uji ndio niende na hii. Na hata hii yote unamaliza.
Siwezi,
Huwezi nini?
mdomo haiwezi chukua.
Yaani uko na mdomo ya pombe lakini ya kukula sasa hakuna. Nipigie Kimaiki simu.
Hapana, hapana, kama hujamuona cha wewe. Ah, ah.
Lakini mambo kama sasa, kama utaacha hiyo pombe, mimi nitampigia simu. Shida yako ni nini sasa? Hebu nielezee.
Shida yangu
Yaani wewe unafikiria saa ile umewachwa ukiwa mzee na ungeachwa ukiwa kijana, si ungeajiua?
si afadhali nikiwa kijana niko na nia.
Amekuachia mtoto hapa. Ni nini nyingine sasa wewe unatafuta?
Sasa miaka hiyo yote mtu nakaa naye miaka hiyo yote mnajaliana, tuna hatuachani, tuko hivi.
Wewe sasa umezeeka. Sasa wewe ni mtu wa kufikiria mimi nitakula namna gani, nitalala aje, nitaoga mwili aje. Waligia atanitembelea siku gani? Waligia leo hajafika hapa. Sasa hii maneno ingine yote ya kufikiria juu. Sasa unaona hata ujui mahali mtu anakaa kwa aje. Yeye anakula, anakunywa, analala vizuri. Sasa uji kama hii mimi nakuletea, wewe unakataa. Kwa nini? Hmm? Na vile mimi napikanga kitu mzuri. Hmm?
By the way, mambo ya ile shamba ulifikiria namna gani?
Mhm. Nagoja mzee aconfirm. Unajua siwezi make any decision kama hajanipatia go ahead.
Kweli hapo inaeleweka, lakini si mtapata hiyo shamba imeenda, si pia unaweza ifanya na kilimo.
Mm. Mhm. Tutaharakisha, tutaharakisha kabisa. Mtatuona hivi karibuni.
Wewe unapaswa ukuje nikupeleke uione, angalau hata ukimake decision at least umeiona.
Mhm. Kwanza mambo ya ukulima nasikia siku hizi imeniingia sana. Mm.
Iko sawa sana na kilimo.
Yeah.
Wacha tuachane na hiyo ya mashamba, hiyo tuta.
Mhm.
Hebu nikuulize,
Mm.
Linet, she's your niece.
Mm.
Kwa nyumba yeye ukuwa namna gani?
Mhm. Mm. Sasa sijui nianze wapi. Huyo okay, ako transformation, acha niseme hivyo.
Transformation, transformation ya nini?
Mm. Okay. Nikimchukua kwa mamake alikuwa na tatizo hapa na pale. Sasa ndio tunajaribu kumwonyesha njia za Mungu, na kuna mambo alikuwa anafanya which tuna expect anaenda akibadilisha. So mimi naomba tu umpatie tu time. She's a good girl. Mm.
Kwa sababu ile mambo inaendelea hapa shuleni,
Mm-hmm. Amefanya nini tena?
hiyo sio mambo mzuri hata kidogo.
Amefanya nini?
Linet apatie wenzake amani.
Mm-hmm. Kwa nini?
Sijui, lakini yeye hugombana na watu tu ovyo ovyo.
Nasi nilimkanya na anko yake akamuongelesha sana sana, na akasema ako ready kusoma.
Mi kulingana na hivyo umeniambia, mimi nafikiria anafaa tumchukulie hatua ingine.
Mhm. Mhm.
Wacha tujaribu kujua ni nini hiyo haswa inamsumbua.
Mhm.
Ndio pengine mnakuwa mkimuongelesha, tuone kama tunaweza mhandle in a different way, pengine tunaweza mjua zaidi na tujue vile tunaweza msaidia.
Mhm. Mhm.
Hapa watoto husaidika, hapa tunaleteanga watoto wa kila aina, so hiyo isikushtue.
Mhm. Mhm.
Then nilikuwa nafikiria ni vizuri usikie kutoka kwake.
Mhm. Mhm. Naweza muongelesha sahi.
Kidogo tu nikupitie.
Nitashukuru sana.